Does not negotiate with the terrorists. Mnionyeshe mtu hata mmoja nimepeleka akatolewa organs. Mkasema anafanya human trafficking, mkasema anapeleka watu Malaysia. Ipo siku. Don't ask me for a solution kwa sababu hauko hapo ndani. Okay? Yes. Mimi yote nimekuwa tu nimenyamaza nikiomba Mungu na nikamwambia ni wewe nimeachia. Mnafikiri anaweza kuwa niko hii Kenya nafanyaga human trafficking, nauza organs na serikali haijui? Hizo biashara hata zikifanywa zinafanyagwa na cartels. Watu wenye wako ndani ya serikali na wanajulikana kila mahali na hakuna kitu anaweza fanyiwa. Bloggers mnalipwa kukata ile place yenye au watu wako Malaysia walikuwa wametaja ni ofisi gani, then mnaambiwa muwekelee picha yangu. There is nothing like mistake. It was very strategic. Very, very strategic. There was nothing like mistake. Mimi nisema mtajirike na watoto watu mtakuja kulipa. Kuna yako imekuliwa. Yeah, it was very strategic. We know. Mimi najua kila kitu. The Jezebel of Mlima has warned you against me. No problem. Unajua hata nikifanya advertisement bado si yeye alikuwa ameni advertise. You can take this to the bank. Watu ambao wananijua bado wataendelea kufanya kazi na mimi. We got enough referrals za watu wenye tumepeleka na watakuwa wanatuletea watu. Yes. Hata hao bloggers wenye wanakuja kusema sisi ni wezi, sijui watu wasikuje kwa agent, they have their channels. They want you to go to their website and pay. Nirudishie pesa yangu, kuja kwa ofisi, kwani unarudishiwa kwa comments? Unarudishiwa kwa comments? If we owe you, come to the office. Kush. Mimi sitakwambia kitu. Rudisha gari ya mzee. Kuna mzee wako hapo? Kuna wako? Ama alikuwa baba yako? Yeah? Alikuwa baba yako? Thank you for the follows. Naona mnanifollow. Asante. Ukituma ukuja hapa kuniharibia live, tunakutuma where you belong. Nisikia mlikuwa na group. Mmetengeneza ati kumobilize watu wakuja waniripotie account. Respect your age as well. You know, if you respect your age, for example, you are Gen Z, mimi am millennial, so you are supposed to be in those pages of Gen Z. Usikuje kwangu. So you respect your age as well. Wewe unaongea vibaya, enda hapo next utapatana na pastor anahubiri. Moderator, sina moderators. I only have one, labda hata ame exit. Hii mambo ya kuadd watu kama moderators kwa account nayo haijai kuwa inanibamba vile. Yeah, it is well. I trust in God. But all these stories walianza kuongelelea personal life. Now, if it was not personal and if it was not all about kuniangusha mimi, mambo ya familia yangu and my personal life ilikuwa inakujia wapi? Ilikuwa inakujia wapi? Am I the only person mwenye amewahi peleka watu Qatar wakakosa kazi? Wangu hata walikuwa hawajakosa kazi. 26 days walikuwa wamekosa kazi. Hata government yenyewe, hata sasa hiyo mnajifanya onea mnapigia Mutua. Last year Mutua alikuwa ameleta watu wangapi Qatar? Wakafika huku wakakosa kazi. Na walideportiwa wakarudishwa Kenya. Wengine wakakuja kupelekwa kazi za mjengo ambazo hawakuwa na expect. Hata hao bado ni mimi nilileta. As if the government does not know or does not understand the kind of challenges that we go through. Mnakumbuka ya Mutua? Do you remember? Why didn't you use the same energy to condemn the government during that time? Did you use the same energy? So agenda ilikuwa tu moja, kunimaliza mimi. That was the thing. Hebu tuuze kazi. Do this, rudisha pesa. And do this. Kuja kwa ofisi kama unanidai. Kuja na hiyo receipt yako tukurudishie pesa. Yes, it was about talking about my private life. Mtu mpaka anakuja kuambia watu anaishi mahali fulani. We need to go and kidnap those children.
Enda kwanza uzae, ujue uchungu wa kuzaa. They will not succeed in Jesus' name. They will not succeed. They will not. Ah, haiwezi isha, haiwezi isha. Hakuna challenges hazijaionekana. Tuseme tu hii yangu ndio imeonekana kubwa sana. Tulikuwa tunataka kumaliza wewe. Najua si hata huko tu kwa hiyo group. I know you. Wanasuffer huko Qatar. Wewe unasuffer ukiwa wapi? They will not succeed in Jesus' name. Umeumwa? Cut your neck. Na vile umehustle kufika hapo, hawezi ona. Hapo kwa watoto ni feel vibaya. Na mundu okakuga ũrathũrwo nĩ tĩri, ũrokuĩrwo nĩ ciana, na ithuĩ tukauga back to the sender, back to the sender, back to the sender. Atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, rĩtienjagwo iruku, wĩhĩrĩnja rĩtienjagwo iruku tondũ no ũkore ũkĩrĩgwa. Rĩu wahota gũtinda hau ũkiuga nĩ niĩ ũretĩria gĩkuũ gĩũke gwaku. Mtu kama anaweza zoea kupunguza hii, alafu mtu akikukosea unamwambia mimi nimekuachia Mungu. Wewe muachie Mungu adili na yeye. Unajua Mungu anatujua kuliko vile tunajijua. Alafu Ngai rĩ, Ngai ndahana mũndũ, ndahakagwo, ndahenagio. Ta rĩu nĩwona ũguo njikarĩte haha, ũndũ ũrĩa wothe thugundĩte na meciria makwa, no njũke haha ndĩmũthekie mũno, na rĩngĩ ngoro-inĩ yakwa nimepanga vitu baya sana, lakini nikikuja kwa kamera nina smile, ninakuchekesha, hata unaweza fikiria mimi ni mtu mzuri sana, lakini mwenye anaweza kuona ndani ya roho ni nani? Ni Mungu. That's why umesikia hata hao wenye waliniwekelea hiyo maneno yote nimewaambia it is well, niliwaachia Mungu. Hivyo tu, mimi siwezi kuja hapa kukukasi. Utakasi mtu alafu ujikute ni wewe umeingia kwa hiyo kasi. Rĩnja rĩtienjagwo iriku. Rĩnja rĩtienjagwo iriku, no ũkore ũkĩrĩgwa we. Rĩu niĩ maũndũ mau mothe ndaugire it is well, ndamatigira Ngai. Ĩ ũcio tu nowe niĩ ndamatigira tondũ nowe ũĩ ngoro yakwa. Ũcio nowe ũĩ ngoro yakwa na nĩoĩ ngoro ciao. Mũndũ ũrĩa ũrarĩ na itanya rĩa gwĩka ũrĩa ũngĩ ũru tunamwachia Mungu. Sawa, bado registration ni thao tatu and we are not going to change. Kwa sasa mnajaribu kutunyororia. Ofisi ni yangu, ni mimi nalipanga, sio wewe unalipanga. Okay? Policy za kampuni ni sisi tuliset, wewe ufungue yako, useti zako vile unataka. Tuko pamoja? Mpaka hapo? Yes. The same way huwezi nunua kiberiti 1 bob ukuje uuze shilingi 1 na mang'otore 20 uko ũgakĩendia ciringi 2. Rĩu nani gwakwa njĩkaga ũrĩa ndĩrona nĩguo ngwĩka atĩa? Nĩguo ngũhota kũrĩha mbiru cia thitima na aruti a wĩra. Sawa? Yes. That's your problem. Cha kuji-explain. Cha nikuonyeshe where you belong. Cha ningekuwa wewe yaki nani? Tamwendea Kitui. Unaona sasa? Mwingine alikuwa ameposta hapo Facebook na receipt fake. Akisema alilipa kwa ofisi yangu ati 250K kwenda Dubai. Sasa 250K tukulipisha kwenda Dubai. Nikamwambia sasa hii mambo ya kusema unaenda Kitui, hiyo ni vitisho baridi na haitakusaidia. Fanya hivi, report to the nearest police station because najua hiyo namba alitumia mtu fulani kwa namba ya simu yenye sio sisi. Huyo mtu ashike urudishiwe pesa yako. Sasa una shida hapo na vitisho baridi ati nitaenda Kitui. Hii Kitui ingekuwa inafanya kazi, si mngekuwa msharoga Kasongo kitambo. Mbona hamjaroga? Hey. Mnasemaga the common enemy is who? Kwani hamjamroga? You're in Qatar and you're okay through our office? That is nice. That is very nice. I just hate how people inherit enmities, how people pick fights that were not even theirs. Mtu ulisikia hapa akisema amekoniwa, alafu na wewe una pick na una run nayo, unajawa na chuki. Hey, niko Qatar through your office. Oh, thank you. Thieves. How many thieves can you see here? How much do we owe you? Dubai visa zilitoka, zitatoka tu. Mara nikasikia mko na nudes zangu mtaanika, ama bado ziko kitchen mnaendelea kupika, mnaendelea kufanya editing. Hebu mnifollow tafadhali. Ni follow, ni follow, ni follow, ni follow. Follow me, follow me. Utakula nyasi. Mtakula nini? Nataka nikule nini? Do you think I'm scared? Hebu na mnipatie construction helpers to work in Dubai. Construction helpers to work in Dubai. Eh?
La pia mafundi to work in Dubai, you have followed me. Oh, thank you. Na pia mfollow channel yangu. Tuko na channel ya Legit Manpower. Yaani mpaka nikatoa automated reply kwa WhatsApp. WhatsApp yetu ilishinda kufungwa kufungwa kila saa, nikajua mnaturipotia mpaka WhatsApp. Nikatoa automated reply yenye inakujaga na link. Lakini nitairudisha tu after some time. So you can go to WhatsApp channels, enda usearch ya Legit Manpower utaiona. Okay, nilisikia ulitorokea Tanzania. Na mnakuwa na maneno. Ati mnaitwa kazi na huyu na mnaenda mtaibiwa. Kuna pesa yako imeibiwa. Imagine wanakuja. Nilikuwa tu sitaki kubrag, ningekuwa na wapostia CCTV footage kila siku venye watu wanakuja kwa ofisi. Alafu CCTV yangu iko date zake ziko nyuma, wengine mkaniambia inahitaji setting, mwingine akaniambia ni battery imeisha. Lakini kamati ya roho chafu anasema ati oh, hiyo video ni ya 2024. Now the following day nikakuja nikarekodi. Hiyo siku ilikuwa inasema 2001. Bado 2001, that time I was in form 2, bado nilikuwa kwa recruitment. Naitwa kuchanganya maadui. Kuchanganya maadui. Kuna chance ya Germany. Mimi nataka nini? Nafanya Gulf peke yake. Nafanya Gulf. Ati nani anataka kuja kwa mwizi? They do come. Imagine ukisikia vibaya, hakuna kitu utafanya. Mwingine ananiita Mrs. Macarena juu alinitetea. It is okay. Call me all those names. Na imagine hakuna kitu utafanya. Utaongea, ukimaliza, twende hiyo ingine next. Okay? So watu wa mkono Dubai, kazi bado ziko, mafundi bado tunaendelea kuchukua. Kuna post nimeweka hapo kwa channel, nimebakisha kuweka ya helpers, nitaiweka before end of the day. Na niuza kama nilirudisha bulb, si mnichangie nipate ya kurudisha, na bado ukiweka yako vibaya nitakuja kuchukua. Sawa. Yes, muosho. Wanakuja na tunawaosha. Wanafurahia sana tukiwaosha. Okay. Yes. Do you have a friend anaweza fanya visa za Europe? Huwa tunafanya visit visa, lakini not work visa. Not work visa. Did they put your Tena wewe hujamaliza kuibia watu na niko huru, sijashikwa. Yes, kama mimi ni mwizi ningekuwa nimeshikwa, ningekuwa ndani. So how much nimekuibia? Nimekuibia how much? Wewe ni agent ama ni broker kaidri? Ukijua ufanye nini? Ukijua ufanye. Wenye wako na mdomo hapa, hata wacha 70K. Wenye wako na mdomo hata passport hawananga. Hata passport hawananga. 37 followers, huyu ni mtu wa Kasido account, tunamtuma Shakahola. Niandike house girl kwako ndio kuja uniwekea sumu na watoto wangu. God forbid. God forbid. Kazi ya nyumba Qatar imetoka. Ngojeni sama ishe. Imagine mtu anakuja kunitukana hapa. Kama uko na hasira sana na mimi, sio ufungue live yako. Mtu anaye afungue yake. Akipaka dai, wacha kukaa kashosho. Sasa kama nywele yangu inakusumbua, nikikutuma Shakahola unajua hutakuwa unaiona tena. Simwende mwambie pia bibi ya Uhuru anakaa shosho kwa zako na white hair yote. Siku ile yangu itajaa yote, sitashuka tena. Nitaikata na nikae na short hair. Okay? So kama hunipendi na kutuma Shakahola ndio usirudi kuniona. Ama mtu kama unaweza msaidia aje? Sasa mtu anaweza anakuja kukuandikia na kuonanga nasikia hasira. Haya haya, thank you wale wanatuma hizo emoji za love. Thank you so much. What 680 wamekuja kusikia tutasema aje. Okay. Mtu ana biashara yake hawezi elewa challenge za biashara za online. Mtume hivyo ndio watu wa emoji za kulia watoke hapa. Hata tuko rika moja na white hair iko kama hii yangu. Hebu endeni kuzituma kuingia live ya mtu mtukane. Kama unipendi unafaa kuwa umeenda hapo hapo pengine. Shetani anadigidigi mtu anamwambia tu wewe enda pale kwa hiyo live.
Comment upuzi au unatuma Shakahola. Haya, watu hawajui vile biashara ziko na competition. Competition kwanza ile iko kwa hii biashara yetu. Hii yetu ni ya macartels. Hata kukuua wanaweza kukuua kwa sababu ya wivu tu. Walikuwa wanapigiana simu na wanaambiana no lakini ni uguo. Nari ya bira raithi muno. Karo ithuĩ mjengo ũcio tũrarĩhia 180, mnataka niwalipishe kazi ya mjengo 180. Mimi najaribu kujitahidi niwatetee mpate kazi kwa bei rahisi, na nyinyi mnakuja hapa kunitukana. Lakini wenye wanaona nalipisha bei rahisi msaidike, wako hiyo side nyingine wakisema afinywa kabisa, hiyo kazi haifai kuwa 70, inafaa kuwa 180. At the end of the day, nani ataumia? Si ni mwananchi wa kawaida. So sisi tukikuja kwa industry tukijikakamua, tukijitolea, tukisema hii profit tutapunguza tupate kidogo, Wakenya wapate kazi, tunapigwa na nyinyi badala ya kutusupport mnaungana na wenye wanatupiga. Mimi leo hii hata nikifunga hiyo kampuni nikwambie bado nitaendelea kukula. Niĩ nĩnjũĩ kwendia mĩgũnda, nĩnjũĩ kũruta wĩra wa matatũ, nĩnjũĩ kwendia cuma cia ngari, niĩ ndĩ broker woma wa ngari. Niĩ ndirĩ na wiki itathiĩte Mombatha na ngaburoka ngari ng'ima na ngainũka na ngiri ciakwa 50. Ciana ciakwa niĩ citingĩrarĩra. No nĩ mũgaririkana atĩrĩrĩ, nĩ ndarũagĩrĩra ihoto cianyu muone mawĩra ma raithi. Okay? Yes. Kileta tunakublock. Mimi hakuna favor na kufanya. Me am just advertising my jobs. Unajua nikiadvertise sitakukujia kwako ati ukuje kwangu. Kama hunipendi mimi, kama huniamini mimi, unafaa kwenda hapo pengine next. We have more than sijui 5,000 ama 10,000 agents in Kenya. Uende Kisii kuna maofisi, uende Mombasa, uende Garissa, uende Eldoret. Ha? Hakuna mahali hakuna ofisi. Wewe unaenda hapo. So usiseme ati so sasa unatufanyia favor. Don't come. Ni ndio uwe ka favor. Enda hapo next. Enda hapo next. Mimi nikitolewa kwa game ni sawa, ndio kazi ya mjengo na saa hii ndio inapatikana, mlipishwa 180,000, 200, mwingine mpaka 250, ni sawa, mtu aende pale anataka. By the way, hata hawa watu wa 250, imagine bado wanapataka customers wao. Na mimi nikilipisha 100 yangu bado napata wangu na huyu mwingine anapata wake. It is a free market. Are we together? Yes. Ulianikwa Kameme. Nilianikwa hapo 2 weeks ago. Sasa unakuja kuniambia unafikiria hiyo ni news. Hata before nianikwe nilikuwa nishajua. Si uniulize nilikuwa naitishwa pesa ngapi ndio nisianikwe hapo. Na nikasema not even a coin, mimi hakuna mtu nitahonga nianike. So it's not news. Nilijua before ikuje on air. Makatazo haya kwa huku behind the cameras ni wengi. Ya biashara ikosangi challenge. Haikosangi challenge. Hata your advice kuko na mtu sahi, hata sina advice. Niache tu kwanza. Si mlisema najifanyanga na wa advice, hamtaki advice zangu. Lipa pesa ya wenyewe, acha mambo mingi. Niambie niko na pesa yako gapi nikulipe wewe. Sio ati pesa ya wenyewe, wenyewe ni akina nani? Yes, if I owe you, kuja na receipt nikulipe. Are we together? Yes. Mwingine hapa anaandika na comment inakuwa filtered. Nilipe pesa yangu wewe. Unalipa kwa comments. Enda ukuje kwa ofisi kama unatudai. Ofisi iko wazi, so kwa nini ungoje mpaka unione live? Can I be your sister? You want to be a sister to a thief? Achana yeye. Achana mimi. Itafika tu anakuanga na roho mbaya mbaya mbaya. Hey! Kwa hii industry watu hawapendi competition. Hata kusikika tu kidogo ati watu wameanza kukusifu, sijui umeanza kupata followers, sijui unaanza kukua threat. Gũkũ gwitũ kwa Gĩkũyũ lazima uangushwe vibaya sana sana. Kũrĩ andũ mendaga gũtũa no moigaga. Process ya Dubai hai take long. Let's say a month also. Yes. Na hakuna mtu hata mmoja mimi natoaga Kenya na visit visa. Kila mtu anaenda na work visa. Iwe Dubai, iwe Qatar, iwe Saudi, kila mtu anaenda na visit na work visa. Yes. So mnileta vijana waende kazi ya Dubai na muende pale kwa WhatsApp channel yetu. Ni kama tulirogwa sisi. Hata watu wa kutoka huku kwingine walikuwa wananiambia, lakini sasa nyinyi wale watu wa huko kwingine bado wanaendelea kukuja na maagent wa huko kwingine bado wanaendelea kutuletea watu. Hawa wetu tu ndio hawezi tuletea. Walikuwa wananiuliza, lakini nyinyi hampendani. Sasa mimi kama Mkisii nikuje kupigana na Mkisii mwenzangu hapa online? Ni ngumu. We will come. Karibu sana. Sina drivers Dubai walikuja wakafanya interview.
Acha nikublock. Na si umesema nilipe watu na nimekwambia ukuje kwa ofisi kama unanidai. So kama unidai wewe toka hapa. Salary hiyo ya construction helpers it is 1100. 1100. Mi nataka ya welding. Kama ni welder kuja 1400 is going to be your salary. Na kama mtu hana birth certificate, it is a government document. Hiyo please enda ujitafutie. Passport, ID, birth certificate, those are government documents. Sasa mimi nitakutolea wapi? Lipa watu. Si uniambie nikulipe kama unanidai ukuje kwa ofisi unidai. Wapi kwa 1100? Dubai for 8 hours. Kuna group ilienda na nilipost hiyo video tukiwa airport. Ilikuwa siku gani na kulikuwa na maandamano. Na walienda na hiyo salary ya 1100. Last month walilipwa 1250. Na ilikuwa tu mwezi ya kwanza ndio wameingia. Kuna siku za mwanzo hawakuenda kazi juu ya kwenda fingerprints and all that. Lakini sasa walivyoanza kazi na wanafanya tu overtime, they earned 1250. Niliwauliza wamepewa pesa ngapi? So ukiambiwa ni 1100, ukishaongeza na overtime na nini, hautakuwa unakosa yako 1300. Accommodation provided, transport to work provided, kitchen facilities provided. Sasa ni wewe ujibaie chakula. I have been to Sununu, I know how they operate. Don't worry, achana nao. Hawezi sikia. Kiburi iko na hawa watu. Ati mtu atoke Kenya amekuja kama rider, akifika huku anaanza kuchange goal. Unamwambia sasa umechange goal, unataka kazi nyingine, hii kazi nyingine kuna pesa inahitajika, utalipa? Hataki kulipa. Shida ni nini? Oh, kazi kazi. Tena saa hii mpaka pale tulifikishana, mimi every call they make I record and they also record me. Mzazi akiniambia, unajua sasa hapa tumefika, hata kama ni kazi ya mjengo, mtoto wangu anaweza kufanya kazi yoyote. Kenya alikuwa anafanya mjengo, sijui alikuwa anabeba mikohoro, hakuna kazi hawezi fanya. Hata sasa hatutaki hiyo rider tena. Wewe acha tu tupatane nyumbani, tukae tupatane tu nyumbani, mimi tumalizane, upeleke hiyo kisirani yako mahali pengine. Na wait hizo vida zako, endelea kugoja, endelea kugoja. Ofisi bado iko Thika Road. Ofisi bado iko Thika. At 1300. Ni kidogo. Ni kidogo. Tuende uwatafutie yenye italipa pesa mzuri. Enda walipie ile, enda watafutie ile itawalipa vizuri. Mnataka kudanganywa ati mtu akuja hapa awaambie mtaenda kupewa 1600. According to the labor laws, you're supposed to be paid 1000. Alafu sasa upewe food allowance. Hizo ndio salary. Mimi siwezi sikiza mtu hii social media. Alafu utafikiria ati kwangu peke yake ndio wanalipwa hiyo pesa, huko kwingine wanalipagwa 1 million. Kuna watu hata walipelekwa Dubai wanapewa 800 na hawezi ongea. Na mimi natetea wangu badala ya dhao wanapewa 1100. Ah, we. I can't. Welders requirement. How do you prove that you are a welder? Kuja na proof kwamba wewe ni welder. Then you must have a passport and a valid good conduct. If you are interested, kuja kwa ofisi, kazi iko. Sawa sawa. Yes. Ni pesa Qatar Ladies. Qatar Ladies haina inachukua tu house to house peke yake. House to house only. Unapeleka Saudi. Kwanza kama kuna place tumepeleka watu wengi ni Saudi. Laborers Saudi tumepeleka wengi sana. So shetani tu anakudigidigi ukuje uniongeleshe vibaya na kukulisha block. Mimi siwezi tu si mtu ajai nikosea. Hata Lisha alikuwa so na nikuulize juu mnakuja kuniambia alikuwa, kwa nini usiniambie hata Mveli yuko? Ama uniambie hata SOS yuko na akona hata uniambie Wangari wa Muthuma yuko. Nisikia juzi akisema she has been this industry for 16 years. Kwa nini usiniambie hata so and so na akona 20 years kwa industry bado yuko? Do you have to use the bad example? And what makes you think that lazima niishe juu so and so aliisha? Hizi biashara ni Mungu hupatia mtu, si mwanadamu. Kwa hivyo huyu mwenye unanikompea na yeye, nataka ujue kwamba chenye niko nacho hakikutoka kwake, kilitoka kwa Mungu, na mimi nitaenda mpaka pale Mungu atanifikisha, sio wewe. Okay? So give examples of people who have been in this business for decades. Can you please be positive for once? Wengine wenu najua hapo ni wivu tu inawasumbua. Unatamani kufika hapo tumefika online. Unatamani hiyo kioski yako, hizo manguo zako unauzaga hapo mpaka zinaparara, hauna customer. Kama unaweza kupata confidence yenye niko nao kujage online kuuza. But sasa hautawahi fika hapo mimi nimefika kwa marketing. Bado ukiwa na hiyo roho nyeusi yenye uko nayo. Ati unakuja tu kuniambia hata so and so alikuwa. So what? Si hata wewe siku yenye unataka kuuza hizo product zako, hata kama ni manguo, jitie nguvu useme hata LC Waikiki wako. Hata kuja kujikompea na watu wenye wamefungua leo wakafunga next month. Be positive.
Na kama kuna kitu inafanyaga mimi na keep on moving every day and I get strength every day, it's being positive. In my mind there is nothing like negativity. Kwangu mimi hakunaga minus. Kwa akili yangu I only think positively. Are we together? Yes. Sasa Shiro Njoroge, ndio usirudi kuona huyu mwizi, tunakutuma Shakahola, hapo utarudi kuniona. Keep going. Yeah, keep going. Mpaka siku ile Mungu atasema sasa enough is enough. Not you. It's not you. Trust me. It's not you. Oh my God. Kwenye nilitoka before nifike hapa bado ujue hatukuwa na wewe. Hiyo safari tulitembea na Mungu. Tulitembea na Mungu, sio wewe. Tu wewe undarire matuku. We mundu ta niĩ undarire matuku. We na kana maku maguthira mbere ya makwa. Unajuaje kama wewe yako itaisha before ya kwangu? Haya. Ongelea story ya driver Dubai, niongelelee nini? Kama wewe ulichukua kazi ya driver Dubai, ugoje visa ikitoka tutakuita. Nairobi si ya waoga, biashara haitaki uoga. My friend, how are you doing? We have a story to share. Ama tusiongee hapa? Wanaitwa binadamu. Imagine mpaka mtu anapunguza kiburi. Sitapunguza tena, nitaongeza zaidi. If that is what you call kiburi. Sasa you expect ati nikuwe na handkerchief hapa kando, mtu akikuja kuniambia nitaisha, ati nichukue handkerchief nilie? Nakwambia sitaisha, wewe ndio utaisha na utaniacha hapa hapa, kwa sababu hapa nilipo ni Mungu amenifikisha, sio wewe. If that is what you call kiburi, I want more of that. Okay? Na sasa ndio usirudi kuona hiyo kiburi yangu na kutuma Shakahola. As simple as that. Mnapenda kuangusha watu sana, ati sasa mimi ukuje. Eh? Ati uniambie utaisha tu, nichukue handkerchief nianze kulia. Ni njeka wako kurira kana niĩ? Niĩ ndĩraga mbere ya Ngai ngĩmũthaitha, niĩ ndingĩrĩra ngũkenie. Na most of the times mimi hata mbele ya Mungu nalianga machozi ya furaha. Nikiimagine sina kansa, hakuna mtu wa familia yetu ako na kansa, hizo maugonjwa zimedrain watu. Nikiimagine nimelipa school fees, kuna mzazi amefukuziwa watoto. Nikiimagine mambo mingi, nalia machozi ya furaha nikiambia Mungu asante. Mimi hata maombi ya kwenda mbele za Mungu, hata hivi nilivyo na shida, mimi siendangi na maombi ya kulialia na kuteta mbele ya Mungu. I don't. Hata hii yote iliyonipata mimi nilikuwa nafunga macho tu, naambia Mungu, tangu siku ile nilizaliwa mpaka wa leo unanijua, na haya yote mimi napitia unayajua, na yote nimeyakabidhi kwa mikono yako, na mimi naenda kulala. Mĩrigo ĩrĩa mĩritũ nĩwe ũtũkuagĩra. So if you expect kupatana na mimi huko kwa barabara, sijui nikijiongeresha, sijui nikilia, wewe, not me. Nginya thĩ ĩgakũnjwo niĩ kwa Ngai ndikoima. Ndikoima. Ndoka haha ndaruta wĩra wa recruitment 2 years. Nilianza March ama April 2024. I'm only 2 years old in this business. I'm 40. Where was I 38 years ago? Ndio ati sasa nilie asivu hii kazi ndio nilizaliwa nayo. Yani ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ kana ndĩndeka. Hata hii ikiisha bado Mungu atanifungulia njia ingine. Before nikuje hapa bado kuna kwenye nilikuwa na siku anateseka, bado nilikuwa nalipa bills zangu. Si ni Mungu ananipeleka from one step to the other, from one grace to the other. Hata hii mlango ikifungwa, Mungu atafungua ingine. Sasa mnataka ati mimi nisemekane ni mnyenyekevu, sina kiburi, ndio nikuje nilie? Mimi sitalia. Ehe, mimi sitalia niwafurahishe. Ukilia, you are weak. Ukikuwa strong, uko na kiburi. Ukinyamaza, uko na hii. The best thing ni kufanya mambo zako vile wewe unaona inafaa. Otherwise ukitaka kufurahisha watu, utaenda east wakutusi. Ukimbie west, ukifika huko ukute na wao wameshaenda east, uko peke yako. Ukienda west, wanakwambia ona huyu, sasa tuko hii side ingine. Ukikimbia huku ukute tena, utateseka. Utaishi maisha ya kufurahisha watu. Wengine wanafanya house tour na wewe unakuja kufanya. Wengine wanakwambia sasa hata watu ndio wajue hauna pesa, umeisha, hama nyumba, fanya house tour, uonyeshe watu hata hauna pesa. Who does that? Huh? Ĩruse tũtigakoma tũcatacaĩte. He handũ ngũcaithĩtie? Akorwo he handũ ngũcaithĩtie na akorwo ndĩna ciringi yaku, ũthiĩ ũke ũrĩre, ũthiĩ ũke ũgĩre. Sawa, but why uibie watu? Hebu niambie why uniibie? Na kama nimekuibia kesho uamke kwa ofisi ukuje na risiti yako. Sawa? Yes. You pray for me, Jennifer. Thank you so much. Thank you. Kama unaniombeanga nashukuru sana. Niliona hata kwa comments uliniandikia unaniombea. Watu hawezi elewa hii kazi biashara iko na nini mingi.
Haiko na challenges mingi. Si ulitoka Gulf, nikaona umefungua manguo, tena umefunga, uko kwa furniture, tena uko wapi? Tunang'ang'ana, tunang'ang'ana mpaka ijipe. Mi pia nakuombea. Asante sana. Asante. Ukileta comment za disrespect, tunakutuma Shakahola with your 3 followers. Sasa huyu ni mtu ako na account yake alafu anakuja kucomment na kaswedo account. Huwa akupe nguvu na akupigania. Peleka Kawangoi. Sitampeleka. Kama huyo ndiye atafanya sasa mnione mimi ni mzuri, sitampeleka. Okay? Yes. Karo ni when wakitangaza tutasema tu kila biashara na challenge. Yes, because I'm watching the world. Oh, you saw me kwa DO Kasarani and you waved. Pale ni kwa NEA last week on Wednesday. Hapo tunaenda kwa hizo ofisi za labor. Mbona mnatusiana na tuko mko tribe moja? Hiyo ndio kawaida ya Wakikuyu wetu. Wameshakuwa hivyo. Haya, sawa. Anything else? Nimekuwa live for how many minutes? Nataka kumaliza 1 hour. 1 hour is enough. Mlete helpers, mlete mafundi kwa ofisi, si ati mlete, wajilete. Hizi kazi ni za 21 years and above. So sioni mtu wa 21 years mwenye anafaa kuletwa na mzazi wake. Unafaa kujileta. I hope umefika. Cleared all printing ndio kuja kugoja tu zitoke. Acha nimwambie okay. Nimewapostia kazi hapo kwa channel na mtu asiniambie ajui channel ya Legit Manpower. Kuna post nimeweka leo. Mnaleta ma reaction zingine za upuzi hapa. Mwingine anakuja atuwekea X, mwingine anatuwekea ati ile ya dustbin. But the good thing, unajua social media you cannot control people you know what to say. Wakukuja atakuja tu. Happy to see you. Happy to see you too. Social media hii si ya mchezo. Hata Uhuru alifika mahali. Imagine hata mtu ako na 191K followers anakuja kuniita mwizi. What are you doing with that account? What are you doing with that account? Siku moja utafanya biashara nayo, alafu utajua kuitwa mwizi ni kusema aje. Adui ya Mkikuyu ni Mkikuyu kabisa. Na ndio maana Ruto atakuwa tu term, kwa sababu baadaye hatu focus, tuko hapa tu kupigana vita haziko na kukunywa machai za takataka za kuongelelea watu, na hivyo tu ndio atakuwa tu term na hakuna kitu mtafanya. No, tapita tu katikati yenu. Kama alijaribu kukuuliza opinion, uliwapatia namba yangu anipigie ama? Akuuliza tu. Did you give them my number to call me? Because I've never seen their call. Kwanza wanawake. Haya. Ati umepotea njia sasa. Hampendi kusikia ukweli? Tuko busy huku kupigana vita hakuna. Instead of having one common enemy, now we have bigger issues to deal with. Nyi ngojeni tu mtaona. Ngojeni tu. I don't trust you. Si lazima utu trust. Ukishinda hii maajabu you'll be promoted by God. Nisikia maina. Sikujua ni nani. I love your nails. Okay. Si wangetafuta namba yako wakupigia. Hawezi nipigia, kiburi wako nayo hawezi nipigia. The agenda was kuniangusha mimi. Hata hii block, wacha nikublock tu. Wacha nikublock. Sijali kwa baba. Alafu ujue mtu ako na maneno, tumekublock account moja, umeenda umerudi na backup. So ni nini unataka kwa hii live yangu mpaka unaendea backup ukuje nayo? Ha? Nini unatafuta huku mpaka unakujia na nini? Unakuja na backup account? Haya. Nasikizagi both side of the story before they judge. Hawawezi. They just listened to one side of the story na wakakuja na wakaanza kuni we. Lakini nimesema tumeachia Mungu. Tumeachia Mungu. Process yenu imekaa sana. Hebu piga simu kwa ofisi and make follow up from the office. Sasa wamekuangusha ama bado unatupeleka? Unaonaje wewe? Ulichangia pia? Sasa, aha. It's called hustle. It's never easy. Yeah, it's never easy.
Mungu ndiye anajua. Anajua moyo wangu na anajua wao. Wale walikaa wakipanga, anajua. Unajua huwezi mdanganya. He is omnipresent. You cannot hide. Bado help us. Help us inaendelea kama uko naye unataka kuleta mtume kwa ofisi. You don't buy fear. Though I heard your story kwa radio. Before mpeleke watu Gulf mfanye due diligence. Hebu hata ufungue agency, alafu maybe after 2 or 3 years utakuja ucomment hivyo umecomment leo. Enda ufungue alafu after 2-3 years ukuje ucomment the same thing. Sawa? Alafu nitakuheshimu hiyo time. Nitakuheshimu hiyo time. Haya, I feel marketing wamekufanyia. Yeah, walinifanyia marketing. By the way, kuna mtu alikuwa hatujui na ametujua sasa. Kuna mtu ametujua, kuna mwenye ametuchukia. Yote inakuwaga tu the same. Huku block tunatembea sana. Sana. Lakini mimi ni one term. Okay. Ibo one term, two term. Yote endeleeni kuiba tu. Vita yenyewe nilisema sitawahi ingilia. Sawa, ni hayo kwa sasa. Mlete helpers na hakuna interviews. Unakuja pale kwa ofisi, if you have a valid good conduct, unatumwa uende ufanye 1907. Oh, hii nimeshajibu. Miss call. Uende ufanye medical, ukipatikana uko fit upeleke good conduct yako for stamping. Ikishatoka bas ukuje sasa tuanze process. Okay? Alikuwa anatafuta followers. Happy to see you, happy to see you again. Ako na bipolar na kusota. Uliuza Fielder. Unataka aje kama niliuza? Why not interview? Na wakati kulikuwa na interview huku kuja, sio? Na ukisikia hakuna interview bado inakusumbua binadamu. Last week on Monday, Tuesday and Wednesday tulifanya interview. So bado hukuweza kukuja yenye iko na interview. Alafu tukitangaza yenye haina interview bado hujaridhika. Ulipata dawa ya acidity? Sasa niko sawa, imepungua kabisa, I cannot complain. So far so good. Tulikuwa mama kanisa na nilibeba mpaka vitambaa za kanisa, nikabeba bulb, nikabeba chakula ya dogi, nikabeba underwear zake, nikabeba sufuria. Hebu nikumbusheni nini ingine nilibeba? Nikabeba gari, nikabeba mpaka mwiko, kila kitu nilibeba na niko hapa tu. Hakuna kitu mtafanya. Nilibeba pegs, nikabeba yani kila kitu, mpaka chakula ya dogi nilibeba. Nilibeba kila kitu. Mpaka gari nikabeba, na hiyo gari natumiaga mpaka wa leo, na hadi nimeiuza na sina logbook na nimeuza. Kila kitu, andikeni kitu yoyote ile mnahisi nilibeba. Hebu muandike hapo. Feel free. Niĩ mimi nachekaga tu vitu zingine. Mpaka kakitu ka kuosha vyombo nilibeba zote. Ati hawa wana maneno matamu tamu ndio walikutusi. That is what happens. Let me tell you, my dear, if you understand this social media, you never get stressed. Me, unless ukuja uni disrespect kwa page yangu, mimi sita kublock. Lakini nikikuona umecomment vibaya kwa mtu mwingine, mimi siwezi nikakuongelelea bado. Social media, you cannot buy fans, you cannot own fans. Okay? The same same people walienda huko kwa redio wakati natusiwa, wakati mambo sasa tena itarudi ikue sawa, ndio atakuja hapa tu kusema tunakupenda, tunakuamini, nilijua tu ni kwa muda. The same same people. Otherwise kama una expect that uko na watu wako special hii online, utawatoa wapi? To uthondekire twaku twa ndoro. No uthondekire twaku twa ndoro. Lakini ame guku mahuthagira pseudo account, private account, moimaga gwakwa magatiga manuma, magathii kuria gwa Kameme, makamwira you are the Queen Sheba, you are bra bra bra, we love you, umemkanyaga. Marikia magacoka magoka mwena ũngĩ magakora ni challenge za biashara, jipe nguvu, the same same people. Na ndio maana nashindaga hapa nikiwaambia usiwahi jidanganya ati online juu ya hizo comment watu wanakupenda. Hawa watu ndio bado watakugeuka. Hawa watu ndio bado watakugeuka. Hakisi umeharibu jina. Na niko tu na ninacheka. Sili.
Kama unafikiria nimeharibu ole wako, they did free marketing for me. Okay? Sasa ingekuwa ni wewe sasa ungekuwa ICU ukiwekwa maji juu ya vile umeanikwa. That is why you are not Mercy. Together? Yes, lakini si uliomoka sana. Ũngĩgĩkua gathambi indo atĩa wage kuomoka? Ũngĩgĩkua balbu atĩa wage kuomoka? Na balbu yumaga milioni 1. Balbu moja ni 1 million. Utakosaje kuomoka sasa? Hiyo chakula ya dogi walisema ilikuwa kilo ngapi? Tuseme niliuza kama milioni 5, nitakosa aje kuomoka na wewe? Hebu enda go and try that at home. Go and try that at home. Ubebe mpaka gari tuone ukiomoka. Ha? Enda ubebe tuone ukiomoka. Hukutusiwa. Nikiambiwa nafanya human trafficking, nafanya organ harvesting, sikutusiwa. No, what are you telling me? Don't even report what happened on that site. 'Cause nilisikia mimi mwenyewe pia na masikio yangu. So hakuna kitu unaweza niripotia ati sikusikia. Nipe tactics. Ndafanya nini? Kisha alisema atakuua. Enda umwambie mwizi hasemangi. Muuaji hasemangi nitakuua. Ndakahane mĩrũ iria ciugaga ngagũtema ona mĩrũ ĩkwĩra ngagũtema akorwo agĩgũtema thaa icio. Mwĩra mũndũ ndaragia mũno. Mwambie afanye vile anataka kufanya. Mimi huona watu kwa comment section huwa ukiwauliza wanatusiananga nini wengine. Ndio hivyo. Watu wanakuwaga hivyo. Ukiwabeba kwa uzito utaumia. Utaumia. Hata watu wenye bado wananiitaga mwizi kwa comment ndio bado wanarudigi kuniletea watu wao kisirisiri chini ya maji. Hata kuna mmoja nilikataa. Nilikataa pesa yake nikamwambia hata kama sitakupeleka, sitakupelekea mtu. Anajijua, maybe hata ako hapo. Anajaga kule kwa comment section za kamati akisema Mercy ni mwizi. Hiyo kampuni ya Mercy I don't trust. Alafu anakuja kwa ofisi. Nilimtolea hizo. Nikamwambia wewe kama si wewe. Na umeshida ukirudia hivi, acha nikutume Shakahora. Like that. Rũciũ ũkanyuĩrwo gathuri ngui ũkĩrumwo. Hakuna shida, at least hiyo msimu imekuja wakajua nani real. Tena sasa mashida kama hii ikikuja, that's when you know you are real friends and fake friends. Kesho ni Thursday. By the way, vijana wangu walikuwa tena wapigiwe simu kesho kuhojiwa Thursday, sio? Mlitaka wapigiwe Monday, nikasikia wamesema mambo kama hayo wanafanyaga Thursday. So kesho ndio hiyo siku tunaigoja, hakuna shida. We are waiting, we are waiting, no problem. I'll be waiting as well. Oh, walisema ni Wednesday, si Thursday. Kesho ni Wednesday. Oh, mbona nakimbiza siku? Ni vile nisikia Monday wakisema ati watawapigia Thursday. Wakasema mambo kama hayo tunaongeaga Thursday. Ingawaje hapo uliteleza ya genuine. No problem. Hata hiyo ingine iliongewa tu na ikapita. Mimi siongeangi, lakini wewe maisha ni tofauti kama. Kaka atia rĩu. Ofisi ziko wapi? Thika Road. Irũngũ. Arũme a thikũ ici mwagĩire cene cene. Rĩu nona comment ĩyo yaku korwo yandĩkwo nĩ mũtumia ndingĩigua ũru na ndingĩmwĩra ena cene cene. Rĩu ũkoragwo ũikarĩte hau rĩu ũthikĩrĩrie ndeto icio ũcoke ume na hau ũcikue nyakang'a. Ũke ngũhe ibiriri rĩmwe wĩkĩre ũkaruta na kũu ningĩ ũgoka mwena ũyũ kũndehera ũgĩre gathikati ngũhe tũhanane. Twamwe arũme mendaga kũgĩa hakiri na matiendaga kũingĩrĩra ndeto ciaka. Mũndũ aikaraga kando na ũngĩkora nginya nyũkwa makĩrumana na mũkaguo mũndũ amwĩraga ndeto cia atumia niĩ ndikũingĩrĩra. Mwainũka bedroom ũgakanĩria mũkaguo bedroom na mwakora na mamu wanyu ũkamwĩra mami nawe tiga gũcokanĩra na mũtumia ũyũ. No ndũngĩtuĩka atĩ ũkoima page ĩno ũgathiĩ na ũcoke ũke haha kũnjĩra iyo cai ũgĩre ibiriri nĩ ngũkũhe kwanza ndĩna rĩega mũno rĩa takĩ rĩa ngiri 15 nĩ ngũkũnengera sawa. Ĩyo thikati ya ngiri 15 ya takĩ nitakupea uvae tufanane na wenda ngũgũrĩre nginya ya gũcenjagia ngũkũgũrĩra. Nonsense. Eh? Arĩ o muoyo kana tũmũkanyange rĩngĩ? Bado wapumua ama tumkanyange tena? Hmm? Mama tigeire mucene. Kuna comment zinaandikwa tu hapa na wamama na sijibu kwa hiyo ni kawaida ya wamama mucene. Lakini ikiandikwa na mwanaume inauma. Haileti shangwe ikiandikwa na mwanaume. Unajiaibisha. To apologize to this girl yaishe. So which girl? And apologize to her as who?
As who? Wewe kwenda huko. Apologize to her as who? Yekwenda kuheo oh katakudu kathuruarĩ kagetagwo G-string tũmũhe kau. Ndamu address nĩgetha arũme amwe aya mũka kwandĩka mũcene mũmenye comment nĩ ndĩrathoma na nĩ njiguaga ũru mũno ngĩona mũndũrũme anyandĩkĩire comment ta ĩyo, inaniumanga sana. Catherine, I gave you 10 passports na nimekutumia 10 certificates, 10 of them. Hiki kimtu nakiona nasikia kutapika. Sasa ndio kesho ingine usinione utapike, acha tu nikublock. Najua nikikublock hautaniona tena. Sawa? We love you. Kuomoka lazima. Mtu ataomoka akifanya kazi. Hivi mnafikiria atakuwa agent ni kazi rahisi? Hebu kesho tu uamke, uende ufungue kampuni ya kupeleka watu nje. Ukuje online, uanze kuadvertise, uone utapata watu wangapi. Before watu wakuamini na pesa zao, utajua it is a process. Utajua it is a process. Si kitu naamkaga tu siku moja una post na unaanza kupata clients. Eh? Huh? Kwanza uingie tu kwa industry hauna connection, upatana na macartels kwanza wa kuscam. Ukiwa agent unaanzaga tu na kuskamiwa na agent wenzako wanakuscam vizuri. Eh? Shida wanakutusi kama wamekalia dhara. Waendelee tu kutusiana. Mimi sina time yao. Welcome to Maridi. Huwa una kuwa agent sio rahisi. Wao wanafikiria ni rahisi. Hata kuchukua watu wako watano tu upandishe ndege unafikiria ni rahisi? Hmm? Hata watano, hata mmoja tu. Unajua time nikianza hii kazi tulikuwa tunaenda airport mimi na timu yangu yote kupeleka candidate mmoja. It is such a big achievement. Kupandisha mmoja. Na nakwambia ati leo hii kuna kuwaga na ndege ya saa 7 ya usiku inapeleka watu 20 na nitakuwa tu kwa kitanda nimelala sitaamka. Niliacha sasa kukua excited. Mungu alitubariki, watu wamekuwa wengi, tunapeleka wengi. Lakini kupandisha hata kamoja, enda kesho ufungue ofisi ndio utajua. Unaamkaga tu kila siku kumjulia hali. Nĩ ta wĩna ngũkũ ĩkomereirie, ũrokaga o rũcinĩ kũmĩrora kana ĩrĩ o sawa kana nĩrarĩirwo nĩ kĩihũ. Rĩu nginya rĩrĩa ũkaihũria ngũkũ cingĩhe kĩaga-inĩ, rĩu nĩ ũgĩaga na shughuli nyingĩ, ũgakorwo na ndũramenya ĩno nĩrenda gũkomera, nĩrenda matumbĩ, ĩno ĩkomeire thikũ 10. It is like that. Okay? Yes. Sasa ukipeleka mtu akishida, ati shida si hata kuwa agent, unapeleka mtu anashindwa na kazi anakuja kusema vile ulikula pesa zake. No, that is a thing. Hata sasa niko na kijana mmoja ako Dubai. Alienda May, ako na ID, ako na kila kitu, ameshaanza kazi. Akafanya kazi ya cleaning kidogo, hii vita ilikuwa Dubai, kazi zikakuwa kwingine kunafungwa, akapelekwa mjengo. Akaniambia hata kama ni maisha kuwa ngumu hapa Dubai, mimi mjengo sitafanya. Nikaongea na kampuni ikampeleka warehouse. Sasa hii anasema bado kazi ya warehouse ni ngumu, anataka kurudi Kenya. Anataka kucancel contract. Kampuni inasema kama hujamaliza 6 months probation ulipe hasara ya 6,000. Ana expect mimi nimlipie hiyo 6,000 na nimlipie tiketi ya kurudi, na akifika Kenya akuje kwa ofisi nimrudishie pesa. Mpaka anamwambia baada ya mvurutano mingi, si umeenda May, umebakisha miezi 3, ng'ang'ana ingine 3 umalize probation. Hataki. Anaamkaga kila siku anaenda embassy. Akienda embassy anakuta consular pale. Consular anamwambia mpaka visa ikuwe cancelled na employer, otherwise hata sisi hatuna uwezo wa kucancel visa. Nilimuona huko kwa VUTV, bado alikuwa amemwandikia inbox anamwambia mimi niko Dubai, hata ninalala chini, nililetwa na Mercy, my number is, wakaficha namba yake. Unaona? Sasa mnatulaumu mingi mpaka kwa vitu hakuna. Sio kazi hakuna, lakini umesema kazi ni ngumu. Mimi nimepush, nimeandika email kwa kampuni wa cancel visa, waniambia if you want this visa cancelled, pay us 6000. Naambia candidate ulisign contract pale, unafaa kumaliza contract. Kama hutaki kumaliza, lipa hasara. Sasa mimi juu sitamlipia, nilimuona huko kwa Vu, hata yeye bado ananianika. Nakwambia tunaonanga mambo mingi. Tukakuwa tena tuko na wengine walikuwa wanaenda Qatar. Wenzao wakaenda na wakafika na wako kazi. Kuna watu kadhaa walibaki. Kampuni bado inawahitaji lakini inasema tuwapatie time. Visa zao zilikuwa zina expire June. Kampuni ime extend from June to October.
Visa sasa ita expire October na kampuni inakwambia, "We have extended your visa to show you that we still need you, but be patient, tutasema siku yenye mtalipua ticket mkuje." Hata huo nilimuona huko. Hi Evu TV, my husband alikuwa aende na hii kampuni na bado hiyo kampuni ikasema aje, kama hautaki kugoja kuja Qatar October ama September, the same same company iko na kazi zingine Saudi, but sasa Saudi lazima ufanye exam. If you are interested, you can still change to Saudi, pay your exam, pay your medical, hakuna commission nyingine utalipa. Bado hawataki kusikia. Niliona huko mtu ameandika, endeni muangalie kwa hizo vitu, ati ni bwana yake tulikuwa tunampeleka Qatar na hatujaimpeleka, sasa hata tunamwambia aende Saudi, na tulimforwardia message vile tu ilitoka kwa kampuni. "Your Qatar visa has been extended up to October. However, if you cannot wait, we still have another option in Saudi. Are you interested? Let us know." Sasa mkiona tu ni vile tu mimi sitaki mabishano mingi. People do not know the meaning of contract. They do not even know the labor laws of Gulf zinasema nini. Ah, hiyo kampuni ilisema hata huyo embassy apige simu mara 1,000 watacancel hiyo visa siku yenye huyu kijana atalipa hii hasara. Sasa kesho mtaona tena imerudi pale, nimerudishwa pale, ati anataka kurudi nyumbani, nimekataa kumrudisha. Sasa mimi nafaa nisafiri niende Dubai nikafanya hiyo kazi on his behalf? Ama kwa nini mimi nimlipie 6,000? Kwa nini mimi nimlipie 6,000? Ni mimi nimeshindwa kufanya kazi? You've not been terminated. Si ati ni kazi hakuna, utaki. Nimechoka. Kazi ya warehouse ni ngumu. Hebu niambieni ni kazi gani rahisi? Labda. Hawa watu. Hii kazi yenu ni ngumu sana, sana. Ni ngumu. Ni ngumu. Have you ever been to Dubai? Sijawahi. Mimi hata Kayole sijawahi pita. Mimi hata ndege sijui, sijawahi panda ndege hata once. Pale zinapatiwangwa wapi? Sijawahi panda ndege. Sawa. Acha ni block huyo. Nikubali makosa, mimi ndio nimeshindwa kufanya kazi. Mimi ndio nimeshindwa kufanya kazi. Mtu akatae kazi, so nikubali makosa. Wanadhani huku wanakuja kukaa. Na wengine wanadhani wakipelekwa bed space at can you imagine tunalala nyumba moja watu sita. Ulikuwa unafikiria tunakupeleka Gulf upewe maisonette yako peke yako? Ulalage upstairs, kuna kitchen downstairs, kuna chef. Ama what are your expectations? I don't get it. Mtu kwanza akiniambia tu hii nyumba tunalala watu wengi, namwambia hebu record a video of that room unitumie. Anakutumia nyumba iko na double decker nne. So double decker nne si ni moja juu mwingine chini, na anakwambia, can you imagine tunalalaga hapo watu saba. Ulikuwa unataka yako peke yako. Utolewe wapi? Utolewe wapi? The power of rejection. And I will say that again and again without any fear of contradiction. Wakati unasafiri hata wewe pia jiombee upate favor ya Mungu. Huyo jamaa ameenda ofisi sita, kila mmoja anakataliwa. Hata juzi after ametuanika online, I wish ako hapa ama huyo ndugu yake alikuwa anaongea hapo akuje hapa aseme. The following day aliitwa na mwenye kumpea visa akamuuliza, hii maneno yote ni ya nini? Akamwambia, oh, mimi sitaki hiyo kazi, nataka kazi nyingine. Akamwambia twende. Alipelekwa kwa interview nyingine and God is my witness. Alipopelekwa pale aliambiwa, "Tell me more about yourself." Jamaa alinyamaza. "Tell me more about yourself." Hakusema kitu yoyote. Alinyamaza. Tena akaambiwa, "Get out of my office." Alivyofika pale nje huyo akamuuliza ni nini? Ati sasa ananiambia more about myself. Nilifaa kusema? Hata kusema my name is so and so. Niko na hii miaka. Nimetaka hii kazi. Acha nikublock hata wewe. Juu hatukuwa na wewe hapo with your 100 followers. Leo umeiba wangapi? Si utuambie wewe umeibiwa ngapi? Sema ulikuwa kwa ofisi tukakuibia ngapi. Sawa? Yes. But ni ukweli people are hurting, hutaki waseme. Nani nimekataza kusema? Unaweza funga mtu mdomo asiseme? Unaweza mfunga mdomo asiseme? Wengine mwenu mko na matusi. Ah.